Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula, na tumekuwa tukiangazia kuhusu lengo la asili la Mungu au asili ya mwanadamu iliyopotea, na tulikuwa tukizungumza katika sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu jinsi ambavyo mwanadamu alikuwa yu namna ya Mungu na baadaye akaanguka. Lakini sasa tunazungumzia nini kilitokea. Yaani tunapofika wakati huu tunataka tuzungumze sasa jinsi gani ufalme wa Mungu unafananishwa na concept au wazo la ukoloni, ili angalau tuweze kuelewa kwa nini Mungu alituumba. Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Endelea mstari wa 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Endelea mstari wa 28.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ukiangalia katika mstari huu wa 28, Mungu anasema wanadamu waongezeke. Ukianzia mstari wa 26 anaonyesha lengo la kumuumba ni kutawala, lakini anasema waongezeke wakatawale. Kwa hiyo Mungu hapa ameanzisha sheria ya kwamba mwanadamu huyu aliyemuumba akamweka katika nchi, lengo lake ni akatawale. Kwanza tukae tukijua kwamba Mungu wakati anaumba nchi, lengo lake ilikuwa ikaliwe na watu. Naomba usome kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 18.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu.
Mungu aliumba nchi isiwe ukiwa, yani isiwe na kitu chochote, lakini aliiumba ikaliwe na watu. Maana yake ni kwamba nchi alipoiumba Mungu alitaka awatume watu wakatawale. Na ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza unaona kabisa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hii nchi Mungu aliiumba, Isaya anasema hakuiumba isikaliwe na watu. Kwa hiyo Mungu hawezi kumuumba mtu akatawale pasipokuwa kwanza na ardhi, kwa sababu huwezi ukatawala bila ardhi. Lazima uwe na ardhi ambayo utaimiliki wewe. Na aliwaambia katika ule mstari wa 28 ya kwamba wao ndio watakaotawala katika nchi hiyo, wala sio Mungu. Na sisi hatukuumbwa tukae mbinguni. Mungu alituumba tukae katika nchi na tutawale, kwa sababu angetuumba tukae katika mbingu tusingeweza kutawala, kwa sababu mtawala wa mbinguni ni yeye mwenyewe. Na kwa sababu sisi ni watoto wake na alitamani tutawale na sisi, akaamua kututengenezea nchi yetu ili tuweze kutawala. Ukisoma kitabu cha Zaburi 115 na mstari wa 16 utagundua hili ya kwamba Mungu hakuumba nchi kwa ajili yake, bali aliumba nchi hii kwa ajili ya wanadamu. Na hata hii Isaya 45:18 tuliyosoma inaonyesha kwamba aliumba nchi ikaliwe na watu.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Zaburi hii 115:16 inathibitisha ya kwamba nchi iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu na si kwa ajili ya Mungu, na lakini mbingu ni za kwake. Na ukae ukijua kwamba katika Mwanzo 1:1 Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, huu mwanzo unaozungumziwa sio mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa uumbaji, kwa sababu Mungu hawezi kuumba wakati yuko katika hicho anachokiumba. Kwa hiyo Mungu alikuwa nje ya kabla ya wakati, akiwa huko nje kabla ya wakati, akaumba kwanza wakati, ndipo akatengeneza vitu. Kwa hiyo Mungu anazungumza ya kwamba nchi ameitengeneza kwa ajili ya wanadamu kukalia, lakini mbingu ni ya kwake, kwa sababu ni sehemu ambapo anaopaleti kwa ajili ya wanadamu.
Kwa hiyo ukiangalia vizuri utagundua ya kwamba Mungu alitengeneza koloni, alitengeneza utawala mwingine katika nchi, lakini huu utawala ulikuwa chini yake yeye mwenyewe, yaani yeye akiwa ni kiongozi mkuu wa mwanadamu, kwa sababu wakati anamuumba Adamu aliweka katika bustani mti, akasema kuna mti wa mema na mabaya, siku utakapokula mti wa mabaya basi utapotea, utakufa, na siku ambayo utakula mti huu wa mabaya utakufa. Na alimwekea miti hii, huu mti wa mema na mabaya, na huyu mema na mti wa mabaya kwa ajili ya machaguzi, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu akampa uhuru wa kuchagua, lakini uhuru wa kuchagua ulikuwa una limit, ulikuwa na kikomo, kwamba wewe nimekupa uhuru wa kuchagua, lakini amemwekea utaratibu wa kuchagua, achague kitu gani ambacho kitakuwa ni sahihi kwake. Lakini Adamu akaamua kuchagua kinyume na Mungu. Lakini ule uchaguzi ulikuwa unaonyesha kwamba atakapochagua kitu ambacho kiko nje ya kile ambacho Mungu anataka, atapoteza au atakufa, atapoteza mamlaka, na mamlaka hayo atakapopotea hatakuwa na uwezo wa kuyarudisha. Kwa hiyo ili aweze kuishi vizuri katika nchi hii, mwanadamu alitakiwa kuendelea kuwa chini ya uongozi wa Mungu. Tofauti na hapo angepotea, na machaguzi, consequence ya machaguzi yake asingeweza kuyabadilisha yeye mwenyewe. Alikuwa na uhuru wa kuchagua, lakini hakuwa na uhuru wa kucontrol matokeo ya machaguzi yake. Kwa hiyo Mungu aliumba nchi kwa ajili ya watu. Ukisoma katika Isaya sura ya 65 mstari wa 17, hiyo nitasoma. Biblia inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Sasa ukiangalia katika uumbaji, kila sehemu ambayo Mungu anazungumzia uumbaji, anazungumzia mbingu, nchi. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 anazungumzia kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Na Isaya hapa 65 anazungumzia maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo Mungu hakumuumba mwanadamu aishi mbinguni. Na ndio maana ile Zaburi 115 mstari 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, ila nchi alimpa mwanadamu. Nakumbuka mapenzi ya Mungu ni ya milele. Anaposema amefanya jambo, sio kwa muda mfupi, ni kwa muda mrefu. Lakini anguko la Adamu ndilo lilobadilisha mpango. Kwa hiyo Mungu anapoanzisha utawala mpya kwenye nchi, wakati yeye akiwa ndiyo kiongozi mkuu akiwa mbinguni, hiyo scenario au hiyo setup, huo mfumo ni kama mfumo ambao wakoloni walichukua, kwamba Uingereza inakuwa na koloni Tanzania, lakini Tanzania ni nchi na Uingereza ni nchi, lakini utawala wa Tanzania ni wa kikoloni, maana yake ni mamlaka ya Uingereza inafanya kazi hapa. Kwa hiyo concept ya Mungu au dhana ya Mungu ya kutengeneza nchi nyingine ambayo aliiweka ikaliwe na wanadamu ilikuwa ni kama idea ya wakoloni. Wanadamu wamejaribu kufanya vitu vingi vingi, vingine vinafanana fanana na kile Mungu alikuwa anafanya, lakini ukoloni huu wa Mungu wetu sio ukoloni kama ukoloni wa wanadamu. Ukisoma Zaburi 103 mstari wa 8, tafadhali unisomee uone ukoloni huu ni kidogo ni mzuri.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Huyo ndio Mungu wetu ambaye atakuwa akiongoza koloni hili la duniani, na koloni hili liliitwa Edeni. Kwa hiyo Edeni ilikuwa ni kama koloni ya mbinguni ambayo ilianzishwa na huyo mfalme ambaye ni mwenye huruma. Katika kitabu cha Ufunuo, Mungu anazungumzia kuhusu viti vya enzi na kutawala kwetu na kutawala pamoja naye duniani. Naomba unisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10, afu taenda 20 mstari wa 4 na 6, alafu 22 mstari wa 5.
Ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Hawa ambao wanafanywa makuhani juu ya Mungu wetu na wanamiliki juu ya nchi ni watu ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo watamiliki na kutawala juu ya nchi, sio mbinguni. 24.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Na hao,
Mstari wa 6.
huo ndio ufufuo wa kwanza.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Funuo 22:5.
Wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
Kwa hiyo swala la kutawala wanadamu juu ya nchi ndicho ambacho Mungu alitaka tangu mwanzo, baada ya anguko na baada ya mwisho wa ulimwengu huu ambao umepotoka. Tunaona mwanzo Mungu akazungumza tutawale katika Mwanzo 1:26. Baada ya anguko bado watu wote wanaomwamini Kristo wanakuwa ni watawala, kwa sababu wanakuwa ni makuhani wa Mungu duniani. Na ndio maana Yesu baada ya kufa msalabani na akaondoka akakaa ndani yetu kama alivyoahidi kupitia Roho Mtakatifu, sisi tunakuwa ni miungu wa dunia hii ambao tunafanya kazi yake ya kuweza kuwaleta wengine kwake. Na baada ya hapo tutaendelea kutawala katika nchi, kwa sababu ndivyo alivyoahidi ya kwamba nchi ni mali ya mwanadamu, lakini dunia, mbingu ni mbingu zake. Katika Zaburi 115:16 ni ahadi ya Mungu ya kwamba mbingu ni mali yake, lakini nchi ametupa milele na milele. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo 5:10, Ufunuo 22:5 unaona baada ya mwisho kabisa wa wakati dunia hii inapoondoshwa na kuja nchi mpya na mbingu mpya, katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, tunaona hapo tutaendelea kutawala katika nchi hii. Manake sisi ni tuliletwa duniani na tutaishi na kutawala dunia milele na milele. Kwa hiyo Mungu alitaka aanzishe kitu ambacho kinaitwa ukoloni. Maana yake ni kwamba ukiangalia kwa tafasiri tu ya kisiasa kwamba ukoloni ni nchi au eneo lililo chini ya udhibiti kamili au kiasi wa kisiasa wa nchi nyingine, kwa kawaida iliyo mbali na inayokaliwa na walowezi kutoka nchi hiyo. Ndio maana ukisoma katika Yohana sura ya 17 mstari wa 16, tafadhali nisomee Yohana 17:16.
Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Yesu anazungumza ya kwamba sisi hatukutoka ulimwenguni. Sasa ulimwengu hii kidogo kuna tafasiri ambayo mtu anatakiwa afahamu. Ulimwengu sio nchi. Ulimwengu ni mifumo ya wanadamu ambayo wameiweka ili waweze kujitawala. Na ulimwengu, neno hili ni neno la Kigiriki ambalo linaitwa cosmos. Cosmos maana yake ni ulimwengu au mifumo. Cosmos, ukiangalia kwenye maana ya Kigiriki neno cosmos ambao kwa Kiingereza wanasema ni ulimwengu, tafasiri katika lugha ya Kigiriki inamaanisha mifumo, the systems that opposes God's order, yani mifumo ambayo inakwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Ndicho hicho ambacho Yesu anazungumza kwamba wao si wa ulimwengu huu, wao si watu ambao wanaendana na mifumo iliyowekwa na wanadamu, bali wanaendeshwa na mifumo iliyotoka mbinguni. Ndio maana ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni, kwa sababu sisi hatuendeshi nchi ulimwengu huu kwa kutumia mifumo hii ambayo imepotoka, ambayo ilianzishwa na mfumo wa uongo wa Ibilisi. Sisi tunaendesha nchi kwa kutumia utawala ulioko mbinguni, ambao huo utawala uko ndani yetu, na ndio maana tunaonekana ni kana kwamba sisi ni koloni la mbinguni duniani. Kwa lugha nyingine, sisi ni watu ambao tumetoka katika nchi nyingine na tunaishi katika nchi hii, kwa sababu sisi tulikuwa ndani ya Kristo. Tukiwa huko Mungu akatuleta tutawale dunia hii kutumia mifumo ya kimbingu. Ufalme wa mbinguni ndio ambao tunautumia kuweza kuongoza maisha hapa. Inapofika hatua unaendesha maisha kwa kutumia mifumo ya ulimwengu huu, maana yake unakuwa umenaswa na shetani na utashindwa kujinasua. Kwa hiyo sisi tuliletwa duniani tutawale kwa mujibu wa taratibu, kanuni, miongozo na sheria ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana ile nimesema Mathayo 6:10 nasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo Mungu alitaka Yeye akikaa mbinguni aweze kuongoza dunia kupitia watoto wake ambao ni mimi na wewe ambao umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halafu kwa kutumia taratibu na kanuni za mbinguni tuweze kuishi vizuri hapa duniani. Kabla ya anguko it was very nice, easy. Baada ya anguko huwezi mpaka uwe ndani ya Kristo, kwa sababu uhai wako unarejeshwa ukiwa ndani ya Kristo. Kwa sababu tangu siku ile Adamu amekula tunda, dhambi iliingia duniani na aliambiwa hakika utakufa. Na kifo maana yake ni kutengwa yeye na Mungu. Na Yesu alipokuja duniani ndio alikuja kurejesha hiyo mamlaka. Cha kwanza Yesu alichokifanya ni kumrejeshea uhai, maana yake Mungu pamoja na wanadamu, yani Mungu anarudi kukaa kwenye moyo, kwenye roho ya mwanadamu ili iweze kuhuishwa na asife milele. Lakini cha pili ni kumrejeshea mamlaka ya kuweza kutawala, kucontrol ulimwengu, vitu vyote viwe chini yake. Kwa lengo la ukoloni ukiliangalia sasa ni kupanua ushawishi wa mfalme na kutawala juu ya eneo la mbali. Ukiangalia concept ya ukoloni ni kupanua ushawishi wa mfalme na kutawala juu ya eneo la mbali. Kwa hiyo mtu koloni ya Uingereza inakuwa inapanua ushawishi wake kwenye eneo ambalo ni la mbali, ambalo yenyewe imeamua i control. Lakini pia ni kuanzisha serikali ya ufalme wa mfalme katika eneo la mbali. Maana yake sisi duniani hapo ukiangalia tumeanzisha serikali ya mfalme ambayo iko mbinguni. Ndio maana Yesu anasema yeye ni mfalme wa wafalme. Kila anayemwamini Kristo anakuwa ni mfalme, na mfalme wetu sisi ni Kristo. Kwa hiyo sisi tuwapo hapa duniani, maana yake mfalme aliyeko mbinguni anaanzisha serikali mpya hapa duniani ili iweze kucontrol ulimwengu. Ndio maana ile Mathayo 6:10 anasema ufalme wako uje. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ambao uko mbali ni kama ukoloni. Sasa Edeni ni kama ukoloni. Ufalme wa mbali ulioko mbinguni wa Mungu unakuja ndani yetu ili uweze kucontrol dunia. Kwa hiyo lengo lingine pia la ukoloni ni kuzaa mfano wa ufalme wake katika eneo la mbali. Na ndio maana Yesu alipokufa na kufufuka alitutengeneza sisi tufanane na yeye, kwa sababu ufalme wake ulikuja ukakaa ndani yetu. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi kulingana na ufalme wa mbinguni. Lakini pia lengo la koloni ni kudhihirisha utamaduni na asili ya mfalme katika eneo la mbali analotawala mfalme. Kwa hiyo tamaduni ambazo ziko katika koloni husika zinatakiwa zifanane na chanzo cha koloni hilo. Ndio maana ukitazama hata nchi zote zilizotawaliwa na nchi za magharibi wana tamaduni na maadili ya ukoloni huo, staili ya kula, kuvaa, mpaka lugha. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anataka ilikuwa anataka maadili yetu sisi, kutembea kwetu, kuamini kwetu, kutenda kwetu kufanane na ufalme wake ambao uko mbinguni. Kwa hiyo Adamu na Hawa walipokosea na kufukuzwa nje ya bustani ya Edeni, ulizalishwa utamaduni mpya mwingine ambao utamaduni huu ulijengwa nje ya uwepo wa Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa kweli. Kwa kitendo cha Adamu kula lile tunda kama nilivyoeleza pale mwanzo, kwa kumsikiliza Shetani, ambao sasa hapa kuna theory nyingi. Wengine wanasema Shetani alianguka kabla ya Adamu ndio akaja kumdanganya, lakini ukisoma Biblia vizuri unagundua ya kwamba Lucifer alikuwa na Adamu katika bustani ya Edeni. Ukisoma ile Isaya sura ya 14 alikuwa na Adamu. Kwa hiyo kitendo cha Lucifer kutoa maelekezo mengine kwa Hawa na baadaye Adamu, kwa sababu tunazungumza Adamu ndiye aliyekosea, kwa sababu maelekezo yale yalipewa Adamu na Hawa akashawishika kuambiwa atakuwa na mawazo mazuri, kwa sababu inachoonekana ni kwamba Lucifer alikuwa anataka kupata utawala, kwa sababu ni Adamu peke yake ambaye alikuwa amepewa utawala. Hakuna viumbe vyovyote ambavyo Mungu aliviumba, malaika hawakuweza kuumbwa na kupewa utawala wao, lakini Adamu aliumbwa akapewa utawala wake. Kwa hiyo ukiangalia vizuri unagundua kwamba Lucifer alikuwa anataka Awe na yeye next to God, kwa sababu si kwamba Lucifer alikuwa anataka kugombana na Mungu, kwa sababu haiwezekani kiumbe cha Mungu ikagombana na Mungu, lakini ni Lucifer alikuwa anataka achukue nafasi ya Adamu na yeye afanane. Naomba unisomee kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi 15.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyoka wa alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Anasema nitapanda kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Biblia ya Kiingereza anasema I will be like the most high. Sasa huu mfanano unaozungumzwa ni sio kuwa Mungu au kuwa kama Mungu, atafanana na aliye juu. Ukisoma huu mstari wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nao ulisema moyoni mwako. This is where the idea comes from. Wazo linatoka kwenye moyo wa Lucifer. Nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni. Nyota za mbinguni hawa wanazungumziwa ni viumbe. Malaika. Nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za mbinguni, nami nitaketi juu mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kasi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu. Mungu alimuumba mwanadamu akasema atamfanya kwa mfano wake. Malaika hawakuwa wanafanana na Mungu, walikuwa hawafanani na Mungu. Kwa hiyo Lucifer anataka achukue nafasi ya Adamu kwa sababu ndiye aliyepewa mamlaka ili aweze kufanana na aliye juu, kwa sababu Adamu peke yake ndiye alikuwa anafanana na aliye juu. Lakini baadaye aliangushwa. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kumdanganya sasa, kumdeceive Adamu kwamba wale tunda ndicho kilichosababisha Lucifer abadilishwe kuwa shetani. Kwa hiyo adhabu ilitokea at the same time. Lucifer akabadilishwa kuwa shetani na Adamu akabadilishiwa utawala akaupoteza. Kwa nini nasema Lucifer na Adamu walidondoka wakati huo? Yaani huyu alimdanganya huyu, huyu akabadilisha kutoka Lucifer kwenda kwa shetani na Adamu kwa sababu Biblia haionyeshi ya kwamba dhambi ilisababishwa na Lucifer. Biblia inasema dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kusikiliza maelekezo kwa Lucifer ambaye ni mtumishi wake, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba malaika wote ni watumishi wa warithi wa wokovu. Kwa hiyo Lucifer ni mtumishi wa Adamu, na kumdanganya Adamu, Adamu akakubali, wote walipewa adhabu na dhambi ikaingia. Kwa hiyo kilicho unlock dhambi ni disobedience, kutokutii. Huyu ameanzisha wazo, ndio maana anasema kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Kuna mstari mmoja hapa anasema nawe ulisema moyoni mwako. Idea ya kudanganya kwamba kula tu utakuwa na mawazo utakuwa kama Mungu ilitoka kwa Lucifer. Kwa hiyo Lucifer ameongea, ametoa instruction kinyume na instruction ambazo Mungu alimpa Adamu. Adamu naye wakadanganya, ni kama Adamu walidanganyana na Lucifer, lakini mwanzilishi wa idea ni Lucifer. Lucifer akapata adhabu ya yeye kugeuzwa na kuwa shetani. Yaani kitendo cha Lucifer kudanganya, na yeye alipata punishment ya kuchange into Satan, na dhambi ikaingia ulimwenguni kwa sababu mamlaka alipewa Adamu, hakupewa Lucifer. Na Adamu alipokula tu, maana yake alidisobey au hakutii maelekezo ya Mungu, na dhambi ikaingia ulimwenguni. Ndio maana ukisoma Biblia huoni Biblia inalaumu kwamba dhambi ililetwa duniani na Lucifer. Dhambi ililetwa duniani na Adamu, kwa sababu Adamu ndio alikuwa in charge wa ulimwengu na sio shetani. Na Biblia inazungumza ya kwamba dhambi kwa sababu ilianza ulimwenguni, iliingizwa na Adamu. Kwa hiyo kabla ya Adamu dhambi haikuwepo. Kwa sababu kama dhambi ingekuwepo kabla ya Adamu, basi Adamu asingeambiwa, tusingesoma kwenye Biblia kuona kwamba Adamu ndiye aliye, dhambi iliingia kupitia Adamu. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kutokutii maelekezo ya Mungu, Lucifer akageuzwa kuwa shetani na Adamu akapoteza mamlaka. Sasa wengine wao wanasema kwa nini Mungu hakumuua, hakumzuia Lucifer, shetani asimdanganye Adamu. Sasa Lucifer mwenyewe hakuwa shetani ili amdanganye Adamu, bali Lucifer kwa kumdanganya Adamu aligeuka kwa shetani. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 3 unaona adhabu. Mungu wakati anakuja kwenye Edeni unaona adhabu inafanyika at the same time, kwamba wewe nyoka utafanya hivi, wewe kwa sababu umemsikiliza nyoka Eva utazaa kwa uchungu, Adamu na wewe utalima. Kwa hiyo adhabu zinafanyika kwa pamoja. Kama shetani alikuwa ni shetani kabla ya kudanganya Adamu na dhambi ikaingia ulimwenguni, basi adhabu isingetolewa pale, kwa sababu ni maana yake Mungu angekuwa alishamwadhibu shetani zamani. Kwa sababu kwa hiyo ukisema kwamba shetani Lucifer alikuwa tayari ni shetani na akaja kumdanganya Adamu, unamaanisha ya kwamba adhabu anayompa nyoka kwenye Mwanzo sura ya 3 ni adhabu ya pili. Ya kwanza akawa shetani, ya pili akaambiwa atapondo nyoka, kwa sababu si alikuwa tayari ni shetani, alishapewa adhabu kutoka Lucifer, kwa sababu alipoteza position yake kutoka kwenye Lucifer kwenda kwa shetani. Kwa hiyo si kweli kwamba shetani alikuwepo shetani afu ndo akaja akamdanganya Adamu. Biblia inasema dhambi iliingia kwa mkono wa Adamu. Kitendo cha Lucifer kuleta idea kama anavyosema kwenye Isaya 14:13, nawe ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni. Na kupanda mpaka mbinguni sio kwenda kumdanganya Mungu au kumpindua Mungu. Haiwezekani. Hakuna kiumbe kinaweza kumpindua Mungu. Lakini alikuwa anataka achukue position ya yeye kufanana na aliye juu, yani kufanana, kuassume the image of God. Maana yake aliyekuwa ameassume image of God alikuwa ni Adamu. Kwa hiyo kosa la Lucifer kutaka kuassume image of God ndio anamdanganya Adamu ili apate mamlaka ya kutawala ambayo alikuwa amepewa Adamu. Leo tutaishia hapa na tutakuwa na mijadala juu ya haya ili tuweze kujifunza. Lakini tulikuwa tunaangalia concept ya ukoloni na namna gani ambapo Mungu alitaka tutawale ulimwengu, na wazo hili halijaondoka. Adamu aliingiza dhambi, lakini Mungu aliweka plani ya ukombozi na Yesu akawa ni Adamu wa pili ambaye ukombozi ulikuja kupitia yeye na sisi tukarejeshewa utawala. Hili tutaliangalia vizuri sasa kiundani kwenye kipindi kinachofuata tuweze kuona ni namna gani ukombozi uliingia baada ya Adamu kuwa amekosea na Mungu akaja akavaa mwili kawa Yesu Kristo akafa msalabani ili kuweza kutusaidia kutoka katika matatizo ambayo mwanadamu alijiweka. Lakini utawala wetu ni milele na milele katika nchi tuliyopewa na Bwana Mungu wetu. Mungu